الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار بهداه إلى يوم الدين. يقول مولى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فاتقوا الله وأطيعوه، فلا تغتروا بدنياكم فإنكم مفارقوها إلى أخراكم. Sifa kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimuendee mbora manabii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahlize kiram na sahabaze na wote waislamu wazuri. Nasi tumuomba Allah tuweke miongoni mwa waislamu wazuri. Watukufu wa Islam, tuwe pamoja katika khutba yetu hii kukumbushana tu katika madogo yale ambayo yanamfaa binadamu. Tumeondoka katika misimu ambayo ilikuwa ni mizuri kwetu, msimu ambao kila mmoja amejitambua na akajielewa, msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao umetuondoka ni hapo juzi tu, na leo tumeingia katika mwezi wa Shawwal, katika miezi ambayo ni miezi ya Hijja ambayo katuwekea nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo wanadamu wanaanza kujiandalia kuelekea msimu wa Hijja, lakini wengi wameghafilika baada ya kuwa na mazoea ya kwamba tutaishi na Ramadhani vizuri, lakini ikiondoka Ramadhani tunarudi kuwa wale wale waja wa Allah. Haitokuwa yenye kututosha Ramadhani, haitotutosheleza Ramadhani mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweka mambo yetu sawa, kutuweka salama mbele ya Allah ndani ya miezi 11, endapo hatutoizingatia na kuiheshimu na kuishi nayo vyema mbele yake Allah, tukatosheka na Ramadhani peke yake. Waislamu, hii ni hasara ambayo tutakuja kuipata mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, ifahamike ya kwamba baada ya Ramadhan hisabu ya Allah inaendelea, baada ya Ramadhan ibada za Allah zinaendelea, baada ya Ramadhan bado sisi ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ni ile ile iliyotugusa ndani ya Ramadhan, inatugusa ndani ya Shawwal, itatugusa hadi kuondoka dunia hii. Sheria ni ile ile Muislam, ulioacha ya kuacha ndani ya Ramadhan ni juu lako kuyaacha na nje ya Ramadhan. Tulioacha zinaa, tukaacha ulevi, tukaacha bangi, tukaacha droge, tukaacha utesi, tukaacha kuvaa uchi kwa kina mama, haya tuliyaacha ndani ya Ramadhan. Sheria ni ile ile inaendelea na nyuma ya Ramadhan. Haikuwa Ramadhani yenye kuabudiwa, lakini Ramadhani ni moja katika miezi aliyoifadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kutuweka katika sehemu ambayo ni za uchamungu waja wa Allah. Uliyeacha baada ya Ramadhani hayo, ukaiacha swala, umeanza kusali Ijumaa kwa Ijumaa, ima unasubiri Idi kwa Idi, Umeacha swala za Ramadhan, umeacha ibada za Ramadhan nje ya Ramadhan, unahesabika kana kwamba umeiabudu Ramadhan, lakini ibada zinaendelea Waislamu hata yaqumu saa, zitaendelea hadi kiyama kisimame. Hii si mada yetu ya leo, lakini mada yetu ya leo inaambatanisha muda huu tuliotoka ndani mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kuelekea katika muda ambao ni wa kiyama. Ibadallah, tutakufa, tutahesabiliwa na Allah. Hata hisabu peke yake Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala atahesabu Ramadhani na atahesabu miezi mingine ya nyuma ya Ramadhani. Ibada tutakazozifanya waja wa Allah nje ya Ramadhani na zile tulizozifanya ndani ya Ramadhani zitakusanywa na Allah. Hizi ndizo ambazo tutahesabiwa kwazo siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ananadi, anasema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Hiyo siku ni ile ambayo wao wanaiona iko mbali, wanakiona kiyama kiko mbali, lakini wanarahu qariba. Sisi Allah tunaona kiyama hicho kiko karibu. Naam, kiko karibu Waislamu, kiyama kiko karibu na dalili zake tunaziona leo. Vifo vya ghafla vimekuwa ni vingi, havikushtui Abdallah. Wamekufa wengi ndani ya Ramadhani na siku chache za Shawwal. Wamekufa wengi mwisho wa Ramadhani, walikufa wengi nyuma ya Eid, wamekufa wengi tunafunga Shawwal mwaka huyu huyu. Haujawaona, haujawashuhudia. Innahum yarawnahu ba'ida, walidhania kiko mbali. Kiyama kinaanza ukifa Muislamu, umeanza kumwelekea Allah, atakuchukua umerudi kwenye zinaa, atakuchukua umeiacha swala, atakuchukua umeacha ibada, atakuchukua umeavaa tena maasi. Ulikiona kiko mbali Allah akakiona kiko karibu kiyama, kitakudiriki Abdallah. Umepata bahati ya kuidiriki Ramadhan, ulipata bahati ya kumjongolea Allah, ukawa karibu na Allah. Siku 30 tu ama 29 zimeondoka, umemwacha Mola wako ambaye anaishi na wewe siku baada ya siku. Kitasimama kiyama kwako Muislamu, kwa kufa kwako wewe kitakuwa kimesimama kiyama kwako. Yatakukuta atakayokukuta kwa hali ambayo utakuwa umeishi nayo wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, inatupelekea hali ya kufa, kusubiri barzakhi ndani ya makaburi yetu, kukisubiri kiyama, siku ambayo ni nzito, siku ambayo itamdiriki kila mmoja wetu. Ananadi haya Allah subhanahu wa ta'ala, ni siku ambayo wala yusal, hatamuuliza mtu yoyote, hamimun hamima, kumuuliza rafiki yake. Mtu hatotaka kumzungumzisha rafiki yake. Wala yusalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi. Ni siku hiyo Muislamu hatotaka mtu kumzungumzisha ndugu yake, rafiki yake, na anamuona. Yubassarunahum, wataonana hao, watajuana, ule ni Shaaban, ule ni Ismail, ule ni Ramadhan, ule ni Uthman, watajuana kwa uzito huo, hatakuwa na hali ya kumzungumzisha mwingine. Yubassarunahum, Allah anahakikisha wataonana, tutaonana hivi kiyama. Lakini uzito wake mtu atakuwa hana hamu ya kumzungumzisha mwingine. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani, atatamani aliyoishi vizuri na Ramadhan akaiacha akarudi maasi, aliyeishi vizuri na Ramadhan akaacha ibada akarudi kama alivyozoea, atatamani huyo awachukue watoto wake wote awampe Allah ili yeye aokoke na adhabu ya siku hiyo. Haitowezekana Abdullah. Wa sahibatihi wa akhihi, atatamani huyo huyo amchukue mke aliyekuwa anampenda, ima mume na ndugu zake. Wa sahibatihi wa akhihi, na ndugu zake na mkewe, atatamani awampe Allah, yeye anusurike na siku hiyo, siku nzito Waislamu.
Wa fasilatihi allati tuwi, na wale marafiki zake waliompenda na kumpa sharafu, waliomheshimu, waliokuwa ni warafiki zake bora, wakimpenda, wakimpa nafasi, wakimtukuza, wakimuonesha wewe ndio bora kwetu. Atatamani mbele ya Allah awatoe hawa, yeye awe salama. Haitowezekana. Lakini waman fil ardi jami'an thumma yunji, atatamani awatoe walimwengu wote. Hauna huyo uwezo Abdullah. Aya ni kwa sababu umeacha ibada, unakutana na yale ambayo unaishi nayo leo, unayajua, ninayajua, tunayoishi nayo leo nyuma ya Ramadhan. Haya utakutana nayo, utatamani Allah, nikupe walimwengu wote uwachukue, ninusurike mimi na adhabu ya siku ya leo, ninusurike na siku hii. Haitowezekana Uislamu, haitokuwezekania kuwapa waja wa Allah wazuri na waovu waondoke kama ni fidia umetoa kwa Allah ili wewe unusurike na adhabu. Haitowezekana. Ni matendo yako hayo Muislamu, ni matendo yako ulioishi nayo. Umekataa kubakia na hali moja, hali ulioishi nayo ndani ya Ramadhani. Ukiteleza rudia, rudia kwa Allah. Iko siku utataka kurudia, hautorudia. Wako barabara ya msikiti huu wapo, barabara za nje ya msikiti huu wapo, nje ya nchi hii wapo, walikufa ghafla, hamwajui. Walijua kama sio ya mwisho hii, wakajua wataipata nyingine, haikuandikwa kwao hiyo, na we labda haikuandikwa, ni siku tu zinabakia mbele. Mzungumzaji na msikizi, sote hawa labda zimebakia ndogo, ndo kiyama hicho. Tutatamani Allah achukue wanetu, achukue ndugu zetu, achukue wake zetu, achukue rafiki zetu, achukue walimwengu wote awaingize motoni ili sisi tusalimike, kila mmoja nafsi yake. Haitowezekana Abdullah. Lakini ni kwa nini hiyo? Ni kwa sababu ni siku nzito Waislamu, ni siku ambayo Allah ananadi, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimuna yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran wa takhsha wujuhahum an-nar liyajziyahum Allah. Allah aweze kuwalipa, liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hiyo ni siku ya kiyama Waislamu, siku ambayo ardhi itabadilishwa, haitokuwa hii, mbingu itabadilishwa, haitokuwa hiyo, jua litashushwa. Abdallah, leo linatuchoma, hatuvumilii kukaa barabarani, leo linatuunguza, hatuvumilii. Siku hiyo litateremshwa kwenye mita moja na utosi. Ardhi itabadilishwa kamithlu shabba, itakuwa mfano wa chuma, mfano wa shaba, anaungua kila mwanadamu. Zinaporomoka jasho kwa upeo wa madhambi tuliyotekeleza mbele yake Allah. Ulivyozini sana, ulivyoiba sana, ulivyoteta, ulivyovuta bangi na ulevi tofauti, ulivyofanya kaumi Lut, ulivyokula riba, yote uliyofanya, wingi uliofanya haya ndio atakuporomoka jasho la jua kali siku ya kiyama. Hauna msaada hadi unatamani Allah awachome wote akuache wewe. Amri ambayo haikubaliki mbele yake Allah. Ilikuwa inawezekana we kutenda, kubaki na Ramadhan, kubaki ukiilinda ikunufaishe hiyo siku. Umeacha hayo Abdullah, hayatakunufaisha matakwa yako mbele yake Allah. Siku ambayo atabadili yote hayo, atawawakilisha watu na moto kuonana, nyuso zao zitauvamia moto. Huyo moto wa Islam anaunadi Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawman inda rabbik ka'alfi sanatin mimma ta'uddun. Siku hiyo Islam, siku ya kiyama, siku ya kuhukumiwa moto na pepo, Abdullah, ni siku ambayo siku moja ukihukumiwa kuingia motoni ndani ya moto Allah, siku moja ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ni sawasawa na miaka 1000 tunayohesabu duniani.
Umefanya madogo tu madhambi nyuma ya Ramadhani yakakupelekea kuhukumiwa na Allah, utaingia motoni kwa siku moja, hapana siku mbili, siku moja. Tunasema hivyo sisi ni Waislamu, hatutodumu motoni. Ndio hiyo ni aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Muislamu atakayekufa na shahada hakuiharibu, hapana Mswahili. Muislamu atakayekufa na shahada ni kweli hatodumu milele motoni, lakini umekadiriwa siku moja katika moto wa Allah, umekadiriwa siku moja ka alfi sanatin, sawa sawa na miaka 1000 mimma ta'udun, katika ile ambayo tunahesabu leo duniani, mwaka wa miladia 2025 sawa na siku mbili na masekonde ndani ya moto wa Jahannam. Utaweza wewe Abdallah? Hauna uwezo huo, ni kujidanganya. Lakini kumbuka, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu katika Sunan Tirmidhi na akaisahisha Albani, ya kwamba la khadama Abdallah, la khadama ibn Adam, hatopiga hatua siku ya kiyama mwanadamu illa an yusal an khamsa. Hatopiga hatua mwanadamu siku ya kiyama isipokuwa kwanza aulizwe mambo matano. Hautopiga hatua kuelekea kiwanja cha hesabu Waislamu isipokuwa utaulizwa kwanza matano. An umrihi, katika umri wake, fima afnahu, amefanya nini katika umri mzima? Umri wako umeutumia vipi? Sio Ramadhani yako Muislamu, acha kujidanganya. Ramadhani ni msimu, lakini ibada ni umri, ibada ni maisha. Kujitahidi katika toa ya Allah ni umri, kuacha maasi ni umri, sio Ramadhani. Ramadhani ni mawasim, ni muda unapita unaondoka, lakini kumwabudu Allah hata yatiaka al-yaqin ni kumwabudu hadi kifo kikukute. Hautoachiliwa siku ya kiyama kupiga hatua yoyote hadi utaulizwa matano, mimi na wewe. An umrihi, umri wako umeutendea nini? Umri wako Abdallah utaulizwa umeutendea nini? Wa an malihi, tunaibiana na wengine hata Ramadhani wameiba mali. Min ayi iktasabat wa fima anfaq, tumeipata vipi mali na tumeitumia vipi mali Waislamu? Ujana wa vijana, tutaulizwa ujana umeutumikia vipi ujana wako? Uliusubiri uzee utubu, haukupata tena uzee. Vijana wameondoka, si tuko hai. Utaulizwa ujana wako Abdullah, utaulizwa dini yako, ilmu yako, uliitumikia vipi dini ya Allah kupitia ilmu yako? Haupigi hatua siku ya kiyama isipokuwa ulizwe haya. Muislamu, umetekeleza mangapi kwa ajili yake Allah? Hii ni siku nzito Waislamu, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abi, baba na mama, wa sahibatihi wa bani, mke wake na wanawe, atawakimbia wote hawa. Abdullah, tutakimbiana siku ya kiyama. Ni siku nzito, siku ambayo tutakaa mahshar kungoja hesabu ya Allah sawa na miaka 300. Watu wanasubiri mtume anaomba msamaha Allah, kuomba huruma Allah tufanyie hesabu. Miaka 300 tunasubiri Allah tusimamishie hesabu. Sio siku ya kawaida Abdullah, haitokuokoa Ramadhani peke yake kama umeziharibu siku zinazofuata Ramadhani. Hayuko Muislamu jua kuishi vizuri na Ramadhani peke yake. Muislamu ni jua kuishi na Allah. Jitafute wewe, jitafute wewe na Mola wako, jipate katika wale ambao wana bishara njema siku ya Kiyama. Usijipate katika wale ambao wana bishara mbovu na hasara siku ya Kiyama. Hakutuacha hivyo mtume wetu Muhammad, huruma wa Nabiiullah, Rasulullah, profesa wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huruma kwa umma wake, anatuachia zawadi ambayo isitekeleze Muislamu, itekeleze Muislamu na uzito wote huo. Anasema Allah, mtume wa Allah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi alipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, sab'atu yudhilluhumullah. Hii hadithi huwa naipenda Waislamu, Ni sehemu ya watu kufikiria. Hiyo siku hakuna kivuli, hakuna milima, hakuna bonde, hakuna pa kuegama kivuli Waislamu, hakuna pa kupenya. Tuko uchi na tunaonana, tutajuana kwa kuna kulipana, tutajuana Waislamu. Lakini hautamwangalia mtu mazingira ya mwili wake, hilo hautoliangalia. Unaangalia mimi nitasalimika vipi, lakini fulani ni ule na mdai, fulani ni ule, tutajuana kwa majina na masura. Lakini tuna matatizo ambayo yametusibu. Hata kwenye masasa tunajuanaga, lakini hautamuita umuokoe. Kila mmoja anakimbia nafsi yake. Ndivyo itavyokuwa kiyama, kila mmoja anakimbia na nafsi yake. Lakini Profesa Omar anatuletea hadithi ambayo inakuja kutupa kitumaini, lakini kitumaini kwako wewe ambaye umeishi na Allah siku zote. Anasema sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo patakuwa kivuli cha Allah, patakuwa watu wa saba, watu wa saba, watu wa aina saba ambao watapata nusra siku ya Kiyama, siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wa saba ambao tunazungumza, watayaepuka, Allah atawasalimisha, atawaweka kwenye kivuli, hawataliona jua la Kiyama, hawataona shida ya Kiyama, watanyanyuliwa na Allah na kivuli kikiwashindikiza wakielekea katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tukuomba tuweke miongoni mwa hao. Al-Imam al-Adil, kiongozi mwadilifu, al-Imam, imamu Muislam ambaye atasimamia mambo ya watu. Al-Imam al-Adil ni yule ambaye imamu linnas, ni msimamizi wa mambo ya watu. Umepewa vitu usimamie, sio imamu msikitini. Tumezoea imamu ni mwanasalisha watu, la, imamu ni kiongozi mwadilifu. Baba ni kiongozi wa familia yako, acha kudhulumu familia. Sio kwa sababu ni mke umdhulumu, si kwa sababu ni mtoto umdhulumu, si kwa sababu ni mtumishi umdhulumu. Al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu. Kuweni waadilifu Waislamu. Hii inakuokoa siku ya Kiyama ukipata kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu linnas qad adala fi hukmihi, ni imamu kwa watu ambao wamefanya uadilifu katika hukumu zao, katika kuwasimamia mambo yao alikuwa mwadilifu, ameshikamana na uadilifu, hakuwadhulumu watu kwa haraka sawa na muda. Abdullah akamzungumzia wa pili Rasulu sallallahu alaihi wasallama, wa shabu nasha fi ibadatillah, na kijana unayevuta bangi, kijana ambaye wa binti hawasalimiki, binti ambayo vijana watu hawasalimiki, vijana ambao tunauharibu ujana. Ashab, kijana ambaye nasha fi ibadatillah, ambaye ameishi katika ibada za Allah, ameishi vizuri, anajitahidi. Dunia inamwita, anaisukuma, anarudi katika ibada. Dunia inamwita, akienda anarudi. Asha fi ibadatillah, ameishi vizuri na ibada za Allah, ameyakimbia maasi, amejiepusha na mengi ya dunia mazuri, anayaona kama nyie, lakini anaona hapana, hapa si kwangu, kwangu ni kwa Allah. Kijana, ujana haubaki. Ndio maana tunaishi na wazee katika dunia. Walikuwa vijana hao, wameanza kuwa watoto, wakawa vijana kama wewe, leo ni wazee. Ukipata bahati utakuwa mzee, lakini ujana utakuwa umeuharibu, ambao ni fursa ya kupata kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa tatu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtangaza, ni bishara njema kwake siku ya Kiyama, akasema warajul qalbuhu muallaq fil masajid. Na mtu wa tatu ni yule ambaye nafsi yake imeambatana na misikiti, anazipenda ibada kwa mapenzi ya kuzipenda ibada, anapenda misikiti kiibada, sio kupenda kuwa kamati, sio kupenda mimi nipate cheo msikitini, sio kupenda mimi nionekane ni maarufu msikitini, ni kupenda nyumba za Allah ziwe imara, zikae sawa. Ujanja msikitini hamna, misikiti imeenda sawa, sio business za watu, la, misikiti inaenda katika utamaduni wa kulea nyoyo za waumini. Amependa hivyo, anapenda swala za msikitini, anapenda jamaa yakiwa mawaidha, madarisi msikitini ni wa kwanza. Mtu ambaye moyo wake umependa ibada za ndani ya msikiti ndio anayekusudiwa na Mtume Muhammad. Huyu ni mtu wa tatu anapata bishara Uislamu ya kukipata kivuli siku ambayo kuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man sara bihudahu ila yaumiddin. Ibadallah, na mtu wanne ambaye atakipata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajulani tahabbani fillah, na wawili mke na mume mmependana kwa ajili ya Allah, mtu na rafiki yake mmependana kwa ajili ya Allah, mtu na ndugu yake mmependana kwa ajili ya Allah. Mapenzi ya Allah, mapenzi ya ibada, mapenzi ya Uislamu yamewafanya kuwa marafiki, yamefanya kuziunga nafsi zenu. Ijtama alayhi, wamekusanyika kwa ajili ya hiyo, wamutafarraka alayhi, na wakaachana kwa ajili ya hilo, ima kifo. Waftaraka alayhi, wakaachana kwa ajili ya hilo, kifo kimewatenganisha. Walikuwa wapenzi kwa ajili ya Allah, hawachangii damu, hawachangii ukoo, lakini wamemuona Allah, wamekutana kwenye ibada, wamependana msikitini, kwenye vikao kwa ajili ya Allah, wakapendana, wakajumuika katika hilo, wanasaidizana kwa ajili ya Allah, wakakataana kwa ajili ya Allah. Ameacha njia ya Allah, umemwacha, umemuelekeza, ameshindwa, umemwacha, amekufa, ni jamaa yako kwa ajili ya Allah. Umeweka mtaji, sio mtaji wa fuso, sio mtaji wa Scania, sio mtaji wa etaje, ni mtaji ukipata kivuli cha Allah, siku ambayo siku yake moja ni miaka 1000 ya duniani. Tutasimama miaka 300 tunasubiri hesabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah. Acha uchawa Muislamu, unampenda mtu kwa ajili ya mali, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya maslahi yako, na uko tayari kuutupa utu wako, jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haramun alaikum, ni haramu kwenu kuzivunja heshima zenu. Usivunje heshima yako juu ya kumridhisha mtu. Unamridhisha mtu kwa dunia yako, kupe chochote, hauna tena heshima, hakuheshimu tena wewe kwa kuwa umemfuata juu ya dunia yake, amekupa unachokitaka, aliuchukua utu wako, hausemi. Leo hata kwako anakuja anasema yeye, kwa kuwa umempa nafasi, anasema anachokitaka. Wewe kwake ni kama mtumishi, hauna tena utu. Ambao ni katika mambo matatu ametunasihi Mtume katika khutbatul wadaa, ni haram Muislam kujivunjia ama kuvunjiwa heshima yake. Wewe umeivunja juu ya dunia yako Uislamu, ameipokonya mtu kwa kuwa unataka maslahi kwake. Na mtu wa tano anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa rajulun da'atuhu imra'atan dhata mansub wa jamal, na mtu ambaye ataitwa na mwanamke, ima mwanamke akaitwa na mwanamume ambaye dhat mansub wa jamal, iko na cheo, iko na pesa, iko vizuri, maisha yamekubali, akakupa mali kijana, amekupa gari, amekupa mjengo, anakutoa kwenye maisha ya baba na mama, amekutoa mjengoni, kakupa wa kwako, anataka tu mfanye naye machafu. Leo sio hao, leo tunawatongoza sisi. Leo hawafati wao, wake za watu hawasalimiki leo kwa vijana, kwa kuwa wameona tayari tumbo limemsumbua baba wa nyumba, yeye amekaza sawa sawa, wanafanya machafu vijana na wake za watu leo. Lakini hadithi inakwambia ni wewe ambaye utaitwa na mwanamke mwenye nafasi, mwenye cheo wa jamal na uzuri, shepu imekubali, unasema hapa nikienda nimefika, kumbe umefika motoni. Ukakataa hilo, ukamwambia inni akhafu Allah, mimi namcha Allah, namuogopa Mola wangu, mali sichukui. Ataweza kijana gani katika zama hizi? Mali sichukui na zina sifanyi, na mcha Allah, na muogopa Allah. Neno hili Muislamu, ima mwanamke ni baba la watu, mume wa watu, anakutongoza na kukuonesha mengi, mke wangu hafai, wewe ndio bora, ningekuona singemchukua, nimechelewa, nimejipunja, hapakuwa kama wewe. Mjidanganya Muislamu, alikuwa kushinda wewe, ndio maana alimuoa. Akudanganya katika haya, mwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah, siyataki hayo. Hili neno Muislamu, kwa kuacha hilo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuaidia kuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo watu wanakimbiana, wewe una starehe. Hakuna starehe isipokuwa watu wa saba hawa.
Ndio anastarehe siku ya Kiyama. Wengine tutasumbuka. Naam, tunaweza tukaingia peponi ndio, na Allah tujalie katika watu wataingia peponi, lakini tutasumbuka, na unaweza usiingie ukasumbuka na ukaupata moto, lakini usumbufu utauepuka pindi utadumu na watu hawa Waislamu. Chukua, tafuta utakapoishi napo, chukua limoja katika haya, weka katika maisha yako, labda likakunufaisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqu biyamini, na yule ambaye atatoa sadaka kwa ikhlas, kinachokusudiwa ni ikhlas. Yule ambaye atatoa sadaka kwa mkono wake wa kuume hadi kisifahamu, usifahamu mkono wake wa kusoto ni kipi kimetoka na mkono wa kuume. Sio kuficha, hautoficha mkono wako sababu unazijua kichwani. Hakukusudia haya Mtume Muhammad, alikusudia ikhlas, kutoa mukhlisa lillah. Usitoe kwa kuangalia watu, usitoe kwa kuwatangaza watu. Sio bila mimi angefukuzwa mnyumba, bila mimi aishi mjini huyu, bila mimi babula ingekongwa, bila mimi ameshaachika huyu, bila mimi tayari ashaumbuka, mimi ndio namuweka mjini. La tubtulu sadaqatukum bilmanni wal adha, anasema Allah, msiharibu sadaka zenu kwa kusimulia na kwa kuwakera watu. Umemsaidia, unamkera, umekuwa ni kero sasa, unamtangaza maovu, unamsema vibaya kwa watu kwa kuwa umemsaidia. Alman, wakasema mufassirun, alman sio tu kwenda kumsema, kumwambia mwenyewe uliyemsaidia. Unaona jana bila ya mimi umekuwa umekwisha. Mshukuru Mungu tulionana jana. Unaona kama tungeonana unaonaje? Hii ni man, unaharibu sadaka yako. Toa yabakie moyoni. Toa lillah, toa usijali atanishukuru vipi, atanilipa nini. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunatoa lakini hatutaki malipo kutoka kwenu, hatutaki kuturudishia wema, ima shukurani. Usivitaki hivyo mwanadamu. Toa lillah, toa kwa ajili yake Allah, isijui hali nyingine ulichokitoa, kwa kuwa umekitoa kwa ajili yake Allah. Hapa unaipata pepo yake Allah, hapa unakipata kivuli cha Allah. Na mtu wa mwisho Uislamu anamnadi Mtume, wa rajulun dhakara Allahu haliyan, wa rajulun dhakara Allahu khaliya, ni ule ambaye atamkumbuka Allah, yuko yeye mwenyewe amekaa akawaza ukubwa wa Allah, akawaza utukufu wa Allah, akawaza aliyemkosea Allah kabla Ramadhan, akakaa leo akawaza nimekosea haya baada ya Ramadhan, nimemwasi Allah na hili na hili, akakumbuka ukubwa wa Allah, amekufa fulani, niko hai mimi leo, ule alikuwa na hili na hili. Kuna watu wameenda umra, wamekufia umra, wameenda kumuitika Allah, mimi nimezini, ananiacha hai. Huu ni Allah wa aina gani? Ni Allah gani huyu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya kaburi, leo mimi niko hai? Huu ni Mungu wa aina gani? Huu ni Allah ambaye anapeleka mambo kwa uadilifu wake. Vijana wangapi tuliishi nao hawapo, wengine wapo lakini wako ndani wamelala, wengine wapo hawana hali ambayo ninayo. Akakaa akamkumbuka Allah katika fadhila zake, ukubwa wake, fadhat aina, yakatoka machozi macho yake. Leo tunalia juu ya mapenzi, ameniacha, nimegharamia vingi, asingeolewa na fulani, asingekuwa na fulani, hawezi akaniacha mimi. Mtu analia katika upumbavu na ujinga. Leo watu wanaona tamthilia za Kihindi, za Kituruki, mwanamama anakaa analia, na baba mwingine fedhuli mkubwa anakaa anamsaidia, nyamanza mke wangu, walimuonea huyu, kawaida huyu. Watu wanakaa wanahadithiana sinema na machozi yanatoka. Nitakuja kuaibisheni mbele ya Allah. Ungelia kukumbuka madhambi uliyomkosea Allah, ungelia kuziona fadhila za Allah kwako, ungelia kuona ukubwa na utukufu wa Allah. Ameumba vipi Allah? Mbingu hii haina nguzo imeikaa, ardhi hii haina nguzo imekaa, vipi viko hivi? Vipi niko hai mpaka leo? Kuna watu haja zinatoka kwenye matumbo leo, niko salama, nafanya nayo yataka. Huu ni Allah, sio mimi. Fafadhat aina, yakatoka machozi kwa ajili ya kuona ukubwa huu wa Allah. Hili Waislamu Litafute lizito ni la wapi kama sio ujinga wetu. Haya mambo masaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliacha ni zawadi kwa umma huu. Ukilipata limoja Muislamu, hiyo siku ambayo ni nzito, utaepuka na uzito wa jua, utaepuka na uzito wa shida, utaepuka na uzito hatuujui, hatunazani, hatutauamini sawa sawa, lakini inatosha kuwa ni adhabu kusimama kiyama, inatosha kuwa ni adhabu kusimamishwa mbele ya Allah kuhesabiwa, siku ambayo Allah ananadi anasema iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Inakutosha wewe Muislam kujihesabu. Itafunguliwa faili, wanasema ulama, hakuna mlima, hakuna bonde, macho yanaona kwenye upeo wa mbali, sehemu ambapo jicho linaishia kuona ndio sehemu ya mwisho wa safa ya kitabu chako. Kukisoma inatosha kuwa ni adhabu. Utakisoma kwa muda wa kiasi gani? Miaka mingapi ulioishi? Utasoma tierse kwa tierse, utasoma sekonde kwa sekonde, dakika kwa dakika, siku kwa siku, mwaka na miaka ulioishi. Jua liko kwenye utosi, kumbuka Abdallah, ardhi imebadilika, jasho zinafumuka, unajihesabu mwenyewe. Soma uliolifanya ghaibu, soma uliolifanya linaonekana, la siri na la dhahiri. Watashtuka madhalim, mali hadha alkitab, tuambie Allah, hichi ni kitabu gani? La yughayyiru saghira wala kabiratan illa ahsaha. Hichi ni kitabu cha aina gani? Akikuacha kadogo na kale kakumwambia tu mtu uko pumbavu, kimeandika. Wala kabiratan, na kile kikubwa, illa ahsaha, isipokuwa kimeandika. Wawajadu ma amilu hadira, watakutana na yale waliotekeleza binadamu, ni ya leo, ni ya jana, ni ya juzi, ni ya ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Tutakutana nayo Waislamu, tutahukumiwa nayo mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Allah tusalimishe na siku hiyo. Waislamu, ni mambo masaba hayo yanakupelekea kupata saada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsalia mtume, amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, au kama qala man salla alayhi salatan sallallahu alayhi bi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'i al-arba' Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرامك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا نسألك الحسن الخاتمة، اللهم إننا نسألك الحسن الخاتمة، اللهم إننا نسألك الحسن الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.